Umekurupuka. Nakwambia umekurupuka. Tena kwanza ngoja nikwambie. Maina amerudi kutoka masomoni. Na amekuja hapa na mtu wa kwanza kukuulizia ni wewe.
Maina amerudi?
Maina amerudi. Amerudi, amekuja na amekuulizia.
Sawa shangazi. Ila mimi kwa hili sina makosa. Eh? Tambua kabisa ni mwaka wa pili sasa toka Maina ameondoka. Hakuwa na mawasiliano na mimi ya aina yeyote ile. Mimi ningefanyaje? Sina hatia katika hilo. Kwa sasa moyo wangu upo kwa Kippa na sio mtu mwingine yeyote, na mahusiano yangu na mapenzi yangu kuhusu yeye sina habari naye. Laiti kama angekuwa ananipenda basi angenitafuta shangazi. Fikiri hata kama ni wewe kweli, miaka miwili asimtafute.
Na mahusiano mengine. Kwanza mwenzio alipoteza simu. Angekutafutaje?
Sasa mimi nakosa gani kwenye hilo? Ina maana kwamba alishindwa kunitafuta mimi, alishindwa hata kurudi kuja kwenye, ina kwamba sawa namba hana. Hana mawasiliano na mimi. Alishindwa kurudi kuja kwenye kunitafuta, si anajua anapokaa. Kwani huko alipokuwa alikuwa usiku kutoka? Shangazi, inaonesha wazi Maina pia hakuwa na mpango na mimi.
Hivi Kuchi, nimekwambia amefika, mtu wa kwanza kukuulizia ni wewe. Mbona unielewi? Tena nisikilize. Ngoja nikupe black and white. Ujue kabisa huyo mwanamke uliokuja naye hapa mimi simtaki na simtambui. Naye mtambua ni Maina peke yake. Hivi Kuchi, kwanza Maina ni mwanamke msomi. Amesoma. Sijui hata kama huyo kibaka wako darasa la 7 amefika. Maana naona hata hiyo English yake anayoongea sijui, oh that's nice. Sielewi sielewi. Hivi siku hizi akili zako hazifunction vizuri eh? Yaani unashindwa kutambua kitu kizuri na kitu kibaya ni kipi. Mbona kwanza hamuendani? Mbona hamuendani na huyo mtu? Mwanamke umetoa. Kwanza anaonekana mkubwa kuliko wewe. Yaani
Inatosha shangazi, inatosha bwana. Sawa. Huko na kuendelea kunikosea mimi na kunivunjia heshima yangu. Tafadhali sana. Nakuomba usiingilie mahusiano yangu ya sasa. Tafadhali sana shangazi. Nakuomba.
Kuchi, Kuchi, nitayaingilia. Babako angekuwa ungefanya hivi. Wewe Kuchi.
My Valentine, Valentine.
Mwanangu tumekuacha muda mrefu.
Hamna shida shangazi.
Ah, mwanangu tumekuacha muda mrefu. Sasa sijui mtakunywa vinywaji gani?
Hapana. Kuhusu vinywaji usijali. Sisi tumekuja kukuona, hilo jambo litakuja siku nyingine. Ndio maana tumekupa taarifa kwa sababu ilikuwa ni surprise. Tutakunywa siku nyingine.
Wewe hapo ni mwenyeji. Mwenzio ni mgeni, acha anywe.
Naomba tuondoke. Tutakuja siku nyingine, sawa?
Haya, karibuni. Wewe unakuja hapa ni nyumbani.
Sawa.
Sawa eh? Haya, wewe unakuja. Haya. Yaani huyu mtoto sijui hata anawaza nini. Amerogwa ama nini? Mungu wangu nitie nguvu.
Halo. Mr. Derek. Sawa, yani niende kule nikachukue pesa afu ndo niende au wewe si unitumie tu kwenye simu? Wewe tuma hiyo pesa. Wewe wasiwasi wako nini? Wewe umeniagiza kazi kwamba mimi milolongo ya kwenda kule nikachukue pesa then ndo niende. Okay, umesema kuna maelekezo pia. Basi poa, nakuja kuchukua hiyo pesa afu ndo niende. Haina noma, haina noma.
Nakuja mkuu. Poa poa.
My Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine.
Karibu Pita. Ah, Maina. Karibu. Karibu.
Asante anti.
Hata usikae, twende sijui ndani.
Ah, no. Hapana, acha nikae tu hapa hapa.
Tuingie ndani.
Hapana anti. Acha nikae tu hapa hapa kwa sababu naona niko sawa tu hata hapa.
Ah, vipi unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri anti. Sijui wewe.
Hatujambo, niambie.
Ujio wangu hapa nimekuja, nahitaji unisaidie namba ya mchumba wangu Kuchi.
Yaani hilo haina hata haja ya kujielezea. Hiyo umepata.
Kweli anti?
Hey, hey. Yule mume wako mtarajiwa, subiri nikupe.
Ndio.
Hebu andika. 0 0715
0715
10 10
10.
65.
Lakini unajua wanaume pia nyinyi ni wabishi sana. Yaani mkiambiwa kitu yani you guys don't want to listen. So ndio hivyo.
Hello?
Alo, mpenzi wangu Kuchi, mi Maina hapa, za siku nyingi. Anti, mbona amenikatia simu?
Hebu mpigie tena.
Ndio hivyo. Mimi nakupenda.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Anti, simu yake inatumika.
Maina, mpigie tena. Labda naye alikuwa anakupigia, hebu mpigie.
Utakuwa naongea na nani?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Mbona unamkatia simu mtu hivyo?
Baby, sio wa muhimu sana huyo mtu. Alafu unajua baby, kuna watu hawana adabu kabisa. Hivi unawezaje kumpigia simu mtu asubuhi kama hii, alafu huna cha maana cha kuongea zaidi ya ujinga na masiara? Hivi baby, hii ni haki kweli?
Sikiza nikwambie Kuchi. I thought you're a gentleman. Hmm? Alafu unajuaje kwamba leo ndio ingekuwa siku hiyo moja ambayo ndo anaongea jambo la maana? Wewe unasema kwamba ana lolote la maana anataka kuongea. Why? I thought you're a gentleman, behave like one bwana. So unamkatia mtu hivyo simu.
Listen baby, huyu mtu mimi namjua vizuri sana. Akikupigia simu yeye ni utani, masihara, hanaga point kabisa ya muhimu ya kuongea.
Baby, wote nyie mna masiara. Let me just break it down for you. Wote nyie mna masiara na inaonekana mmezoeana. Mtu anawezaje kukupigia wewe asubuhi kama hamna mazoea? Let's be honest, labda nikiongea hivyo utaelewa. Mnawezaje kama nyie hamna mazoea akupigie mtu sasa hivi asubuhi and you're someone's husband, someone's man? Eh?
Hivi mtu utamzuia kupiga simu lakini yo?
Basi wekeni mipaka kati yenu. Acha mimi nikaoe bwana wewe. Wekeni mipaka kati yenu, mwache masiara. Simple.
Hivi huyu Maina amepata wapi namba yangu? Nani kampa namba yangu?
Anti, hapatikani.
Au itakuwa mtandao unasumbua, simu yake imeisha chaji.
Hapana anti, atakuwa amenizimia simu, kuna mwanamke mwingine.
Maina, mimi ninachojua Kuchi anakupenda sana. Acha kuwa na mawazo ya ajabu ajabu bwana.
Anti, naumia.
Maina, Maina, acha kulia basi.
Amenizimia simu yangu.
Hawezi kukuzimia simu. Mimi uniamini? Mimi si ndo shangazi yake, namjua vizuri.
Anti.
Sana wasiwasi lakini.
My Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine.
Oh, brother.
Vipi?
Kesho mbona?
Karibu.
Kama nani amekosa?
Anampigia simu Hamza hapa ashiki. Vipi kwanza? Mimi kajua mpo naye huko mnakuja naye hapa.
Hamza mimi tangu tulipoachana hakunipigia simu yoyote. Na vipi, mbona umekaa kihuzuni sana? Shida nini?
Wajua wanangu, mimi na changamoto kinoma yani. Yaani na changamoto ambayo sijui hata naifanyaje naimalizaje. Unajua kama Maina karudi.
Maina karudi?
Na hapa nilipo na kipengele kikubwa sana kwa sababu amerudi kipindi ambacho kibaya, kipindi ambacho mimi na mwanamke mwingine Kipa ambaye nampenda sana. Sasa nashindwa kuelewa kwamba nitawezaje, nitafanyaje. Unajua sio kama mimi simpendi Maina. Of course nampenda kwa sababu hajanikosea kitu chochote. Ila tayari nishakuwa na mahusiano yangu mapya. Yaani hilo jambo mimi nawaza nafanyaje.
Hata kama Maina karudi, uwezo ukajua huko alikotoka. Huenda alikuwa na mpenzi wake. Umeona? Na hata kama karudi, aweza kukusumbua. Wewe ni mwanaume. Utaamua yupi kwako sahihi na ambaye unaweza kuishi naye.
Basi poa, haina noma. Hivi sijui itakuwaje tu tutajua kwa mbele. Shangazi, hivi ni kwa nini uliamua kumpa Maina namba yangu? Kwa nini unanifanyia hivi shangazi yangu lakini?
Kuchi, ina maana Kuchi sasa hivi wewe umekuwa kipofu kabisa, huoni? Yaani mwenzio Maina amekuja hapa, amekusubiri muda mrefu sana, lakini wewe huonyeshi hata kama unamhitaji.
Kwa sasa moyo wangu haumpendi kabisa Maina. Siwezi kuongopea, na hata nikisema nimpende nitamdanganya tu huyo Maina mwenyewe. Alafu kingine pia, hebu fikiria hata wewe. Mtu ameondoka hapa muda mrefu, hatuna mawasiliano yake yoyote, hanitafuti, hajasema chochote. Huyu atakuwa ananipenda mimi, sitakuwa na mtu wake mwingine. Angekuwa ananihitaji mimi angenitafuta. Yeye pia anihitaji.
Sasa nisikilize, naomba nikwambie, yaani kama ni mwanamke basi ujue Maina ni mwanamke, lakini kama unataka kusogeza tu siku, basi endelea kuwa na mwanamke uliokuja nayo ile siku. Alafu mimi nakushangaa Kuchi, lakini wewe ina maana huna macho, hujui kutofautisha tui na maziwa eh?
Mimi sihitaji kutofautisha kati ya tui na maziwa. Ninachoangalia mimi ni moyo wangu tu. Moyo wangu umeshampenda Kipa na sio mtu mwingine, na haiwezi kubadilika. Sawa. Na nikuombe tu kitu shangazi. Naomba acha kufuatilia mahusiano yangu, Acha kuingilia mapenzi yangu tafadhali sana. Kingine pia nakupa ujumbe. Mwambie huyo karagosi aache kunifuatilia. Sitaki mazoea kabisa.
Kuchi. Kuchi.
My Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine. Leo ni siku special kwetu baby. Leo nimeleta na vijifti baby. Leo ni siku special kwetu my baby. Leo nimeleta na vizawadi baby. Wanaosema sikupendi usiwasikilize, usiwasikilize. Lengo lao wanataka uje unilize, unilize. Pendo letu wanataka walimalize, walimalize. My Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine, my Valentine, Valentine,